Ulishawahi kujiuliza kwa nini unaandamwa na mikosi katika maisha yako? Ulishawahi kujiuliza kwa nini unaandamwa na roho ya kukataliwa? Ulishawahi kujiuliza kwa nini unaandamwa na roho ya madeni? Ulishawahi kujiuliza kwa nini ukipata pesa hazikai, ukipata tu ndiyo matatizo yanajitokeza kinoma noma? Kuna sababu nyingi sana zinazosababisha yote hayo kutokea. Mfano, pingu za kiutamaduni, ushirikina, laana, masuala ya nyota na kasoro za kibinadamu na kadhalika. Makala hii itajikita zaidi katika kuyaorodhesha na kuyachambua mambo mbalimbali ambayo mtu akifanya atapata laana itakayomsababishia mikosi katika maisha yake yote na mambo mengine niliyoyataja hapo juu. Kwa hivyo tahadhari sana, kaa kwa makini na twende pamoja. Langu jina naitwa Ngalima na makala hii imeandikwa na Elivius Atanas. Kabla ya kuchambua mambo hayo, nifafanue kwa ufupi sana maana ya neno laana. Laana ni neno au kauli fulani anazozitamka mtu baada ya kukosewa kama adhabu kwa mkoseaji. Hiyo ndiyo laana isababishwayo na binadamu. Lakini pia kuna mambo ambayo ukifanya utapata laana ambayo itasababisha mikosi katika maisha yako. Epuka sana mambo yafuatayo yatakusababishia laana itakayokuchochea mikosi katika maisha yako na kuathiri mafanikio yako na amani ya moyo wako. Dhuluma kwa mtu. Jasho la mtu huzaa mikosi. Machozi na manung'uniko anayoyatoa mtu aliyeumizwa kwa kudhulumiwa hugeuka laana itakayokuandama katika maisha yako yote na kujikuta kila unachokifanya wala haufanikiwi. Jasho la mtu halijawahi kumwacha mtu salama wewe. Kudhulumu mtu ni jambo ambalo husababisha mikosi katika maisha yako. Dhuluma hii inahusisha kumwibia mtu, kumtapeli au kutolipa jasho la mtu na kadhalika. Mfano, kuna msichana aliyekuwa ameolewa na kaka fulani. Maisha yao yalikwenda na yalikuwa ya kuungaunga sana. Siku moja huyu kaka akaiba hela zote za mke wake, hela ambazo alikuwa anazitunza kwenye kibubu baada ya kazi ngumu za kiwandani, na kuamua kutokomea nazo kusikojulikana. Baada ya miaka miwili bila mawasiliano wala kupiga simu, siku moja akapiga simu kwa mke wake akisema,
Mke wangu, naomba unisamehe sana, kwani tangu nichukue fedha zako kila ninachokifanya hakifanikiwi, kila nifanyalo ni mikosi inaniandama.
epuka sana kufanya hivyo, utapata laana itakayokusababishia mikosi katika maisha yako. Ukiua au kutoa kafara. Damu ya mtu ni laana pia. Damu ya mtu ni mikosi. Damu ya mtu ni nuksi. Ukisikia kuwa kuna vitu havina miguu lakini vinatembea, basi ni damu ya mtu. Ukisikia kuwa kuna vitu havina mdomo lakini vinaongea, basi ni damu ya mtu. Damu ya mtu itatembea na wewe kila kona, kila sehemu unayoenda. Damu ya mtu ina nguvu kubwa sana. Ndiyo maana kuna watu wakifanya mauaji wanakosa nguvu hata ya kukimbia na kuamua kukaa pale pale ili wakamatwe. Hiyo ni nguvu ya damu. Damu ni nzito kuliko maji. Hakika jambo hili lina madhara yake na huhusisha sana mtu pale anapofanya hilo tukio kupata maswala mazima ya mikosi, kutofanikiwa, kutopata pesa tena, uchizi na matatizo ya kisaikolojia, ndoto mbaya, kufirisika na madhara mengi kadha wa kadha. Kuna watu wengi sana wamefanya tukio hili na tangu wafanye tukio hili hawakuweza tena kufanikiwa. Epuka laana hii, kwani inaathiri mafanikio na amani ya moyo wako. Hayo yote ni 9, 10. Utajibu nini kwa Mwenyezi Mungu? Laana nyingine, ukimtukana au kumkana mzazi wako. Hakuna laana kubwa hapa duniani kama kumkana au kumtukana mzazi wako. Vitabu vya Mungu vinaeleza,
Waheshimu baba na mama, upate heri na miaka mingi duniani.
huoni kuwa ukiwakana na kuwatukana unapunguza heri ya miaka mingi hapa duniani? Kuna watu wameshindwa kufanikiwa na maisha yao yote ni kutokana na laana za wazazi wao. Kuna watu wamekuwa wakipata tabu na misukosuko mingi zaidi katika utafutaji wao kutokana na laana za wazazi. Kuna matajiri wengi sana wamefilisika kutokana na laana za wazazi. Kuna wasanii wengi maarufu wameshuka kutokana na laana za wazazi. Laana ya mzazi ni maneno machache tu yanayoweza kubadili maisha yako na kukupa tabu na misukosuko ya milele. Epuka sana kuwakana na kuwaumiza wazazi wako ili kuepuka hii laana mbaya kabisa hapa duniani. Laana nyingine ni kuingiliana kinyume na maumbile, au kufanya mapenzi ya jinsia moja. Ukifanya hii dhambi hadi shetani mwenyewe anakukataa. Anasema, oya mwanangu, mimi sikuelewi katika dhambi hiyo, mimi nakukataa. Ukifanya dhambi hii, ardhi inakulaani kabisa, pamoja na madhara utakayoyapata, lakini hii laana itakupa pepo la kukataliwa na laana ya uchafu. Usidanganywe na ushamba na utandawazi wa kidigitali. Ukishiriki hii laana, hakika kila kitu hapa ulimwenguni kitakukataa. Sasa hivi vijana wanaita majina tofauti tofauti na kuisifu sana hii kitu, lakini ni dhana tofauti. Huoni dunia imebadilika sana? Utapata madhara na utakosa cha kujibu mbele ya Mungu wako. Utandawazi usiwe chanzo cha wewe kupata laana hii kutoka kwa Mungu wako. Mwisho kabisa, kudharau au kuchoma maandiko au vitabu vya Mungu, mfano Biblia, Qur'an na vitabu vingine vya Mwenyezi Mungu. Kuchoma vitabu hivi ni laana kubwa sana ambayo inaweza kukupa mikosi, uchizi na kadhalika. Wametokea watu wengi sana waliofanya hivyo na hatimaye hadi leo hawaeleweki. Laana hizo huweza kuathiri mafanikio yako kwa njia moja au nyingine. Epuka sana hizo laana. Lakini endapo umefanya, basi unahitaji kufanyaje? Mwenyezi Mungu wetu ni mwingi wa rehma sana, na vile vile ni mwingi wa kusamehe, na vile vile ni mwingi wa huruma. Omba msamaha wa kumaanisha na fanya toba kutoka moyoni kwako. Yeye atakusamehe bila hiana yoyote. Hilo ni funzo fupi sana ambalo nimewapa ndugu zanguni. Ingawaje kuna watu huwa wanauliza maswali mengi sana. Mbona nchi zote zilizoendelea, kwa mfano Marekani, Uingereza, Ujerumani, Ufaransa na kadhalika, ni wezi sana wa malighafi kutoka Afrika? Na vile vile Wamarekani waliua watu wengi sana wa Wahindi, na Ujerumani waliua watu wengi sana na kuiba mali nyingi Afrika, kama ilivyo kwa Ufaransa, Itali na Uingereza ni vile vile, lakini wao wapo juu sana kimaendeleo. Mimi naweza nikajibu, laana huja kwa njia tofauti sana na huathiri maendeleo au mafanikio kwa njia ya tofauti tofauti. Nchi hizo kuandamwa na vita ni laana, vimbunga vikali ni laana, hata uviko 19 pia kuanzia huko huenda ikawa ni laana, na masuala mengine tofauti tofauti na kadhalika. Zote hizo ni laana ambazo kwa njia moja au nyingine huathiri uchumi na maendeleo yao. Shukrani sana. Langu jina naitwa Angalima. Makala hii imeandikwa na Elivius Atanas. Karibu sana na tukutane siku nyingine.